Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi muhimu sana kwetu sisi matajiri wa soka. Lakini pia nawapongeza wachezaji wangu, wamepambana, nalipongeza benchi la ufundi, nawapongeza mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi, hususan kutoka kwenye upande wetu wa shule, wanafunzi ni wengi, wamekuja kutushabikia. Unajua watu wanasema mchezo wa mpira, mchezaji wa 12 ni shabiki. Basi leo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ila kitu kimoja ambacho nataka kuwaambia mashabiki wa mpira wa soka la wanawake Tanzania, Fountain Gate Princess itafungwa, ndio hatukatai, itafungwa, itapoteza mechi, lakini sio na Yanga. Sio na Yanga. Leo hii kwa sababu nimempiga kwake, amekuja nyumbani kwangu amekufa. Na dimba hili la Jamhuri ni dimba letu la kujidai. Ni dimba letu ambalo tunahakikisha kila ambaye anatoa kwenye hii ardhi atakachofunga hapa labda mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ataondoka kama ambavyo amekuja. Tuna dhamira kuchukua ubingwa, lazima tupambane. Sasa hivi tuna alama 23 na wao kule wamedraw wana 23, tunawapumulia. Yaani tupo nao bamba tu bamba kuhakikisha kwamba sisi tunautaka ubingwa, tuko serious. Yanga tulivyofunga dawa alifukuza kocha. Safari hii ataondoka nani? Na tunaomba kabla hajafika saa 12 lile bango la taarifa kwa umma pande zote mbili zime nani lisitoke. Huu ni mpira wa miguu, ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani. Kufungwa sio mpaka mtu akose kibarua jamani. Amezidiwa uwezo. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu mimi nitoe pongezi kwa watu wote, kwa uongozi wote, lakini pongezi za dhati ziende kwa Wanadodoma. Wanadodoma wanabidi wajivunie. Hii ndio timu pekee ambayo inakwenda kuishangaza Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. We are Fountain Gate, matajiri wa soka, atakaye na aje. Ni sisi hao.
Mziwanda, inaonekana sasa leo ndo mmedhihirisha kile ambacho Yanga wamekuwa wanawakimbia kwa muda mrefu.
Kabisa, kabisa. Ni mtu ambaye amekuwa akitutoroka kila sehemu, tushatorokwa mara nyingi. Lakini tukamwambia tu Fountain Gate Princess ni kama maji, usipoyaoga utayanywa, usipokunywa utapikia. Tutakutana tu kwenye ligi kuu. Tumekutana, tumempiga kwake, tumempiga na nyumbani. Hiyo inaitwa kampa kampa tena. Unapigwa kuna chambwa kaka.
Mchuzi wa leo sasa unamaanisha nini? Maana leo mmeshinda, unaonekana kama kuna mchuzi.
Mchuzi ni wa kutosha. Na bosi wetu ana mbambamba. Wachezaji wakitoka hapa wana bonus yao, lakini pia tunawaalika pia Yanga, tunaweza tukatoka kidogo usiku kwenda ku refresh mind kidogo. Sisi waungwana, sisi hatutaki wakose vyote. Wamekosa ushindi, wamekosa magoli, wamekosa pointi 3, hata kwenda kucheza mziki pia wakose kaka. Sisi waungwana bwana, tumefundishwa ungwana shehe. Kwa hiyo niwaambie tu, sisi kama Fountain Gate Princess tumejipanga na dhamira yetu iko pale pale. Tunautaka ubingwa msimu huu.
Kwa hiyo timu yako pendwa sasa Simba waondoa kabisa kwenye mbio za ubingwa.
Maumivu kwamba mnachukua ubingwa,
Bwana manini?
Nyinyi mnachukua ubingwa sasa, timu yako pendwa sasa
mnawavua ubingwa Simba.
Kaka, unazungumza na msemaji wa Fountain Gate Princess,
unawavua
Sawa.
lakini nikwambie kitu kimoja.
na shabiki wa Simba.
Historia mpya inakwenda kuandikwa, rekodi inafutwa na historia mpya inaandikwa, kwamba ndani ya msimu 2022 2023 alitokea bingwa kutoka maeneo ya Dodoma, makao makuu ya nchi, Fountain Gate Princess akachukua ubingwa, sio wa papatu papatu. Watu wamepambana, watu wameshinda. Na wakumbusha Cynthia Musungu aliwafunga Dar es Salaam, kawafunga tena, aliwatoboa kule ndo kawatoboa hapa, kampa kampa tena. Sisi ndo matajiri wa soka kaka, atakaye na aje. Hatuna iana, hatuna mbambamba.
Sasa wanafunzi hawa ni leo tu mechi ya Yanga, mbona hatuoni siku zote? Na vibe lao la hatari.
Of course wana vibe na tutazungumza na walimu, najua ni wanafunzi kwa namna moja ama nyingine, wao wanatuazima bwana, wanafunzi wao wanakuja wameamsha kweli. Wameamsha, na inawezekana pia ni moja kati ya watu ambao wamesababisha ushindi wa leo. Kwa hiyo binafsi tutazungumza na walimu kwa sababu Fountain Gate School ndio wadhamini wa Fountain Gate Princess. Kwa hiyo tutazungumza, yanazungumzika, sisi familia moja kaka. Basi nimebakisha Yanga, nimebakisha Simba, nimebakisha na JKT. Watakuja hapa. Vita yangu na Simba haijaisha. Walitufunga Dar es Salaam, watakanyaga kwenye ardhi ya Dodoma. Hatoki mtu hapa kaka. Kama dimba la Mkapa anavyosema Simba ya wanaume. Tumemalizana?